Ya, wanatuuliza kipi ni kipi na kipi chako kipi, tunawajibu tunakijua baada ya kukipi kinacho kipio. Unaniuliza DB unasemaje, nakwambia chill, this is Secret of Future. Siku zote nawaambia kuwa moja ni moja, haiwezi kawa mbili, na namba moja ina sifa zake za kipekee zaidi. Ndio maana ukiongeza moja na moja inaongezeka namba moja peke yake, ukijumlisha moja na moja kuna kitu kinachojumuika pia, ukigawanya moja na moja hakuna kitu kinachogawika. Leo tuko maeneo ya 6 kwenye kanisa la CCI ambapo tutafanya concert yao the 26 April. So mnaalikwa nyinyi wote, ndugu jamaa na marafiki, ili kujoin na kusupport injili hii, ndio mambo ya bambe zaidi.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Okay, asante, asante sana. Anayeongea hapa ni Zawadi wa Anga, au ukitaka niite Zastia au Mama Junior. Yote ni majina yangu. Kilichonileta hapa ni kwa sababu ya kutangaza event yetu ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi wa 4 2026. Mmekaribishwa ndugu jamaa na marafiki, viti vyenu ni vya mbele. Ni wale wale wana Ambassadors Gospel Band. Tumewaandalia kitu kizuri ambacho hamtasahau mwaka huu. Bila kusahau tuko na albamu yetu ambayo tutaizindua siku hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, ili si la kukosa. Ukikosa utakosa baraka zako.
Tunaweza kuambia audience pale unaitwa nani, umetokea wapi, kitu gani unashusha nacho sana hapa kambi?
Okay, mi naitwa Rafael Kimete. Ni mkazi wa Clinic 6 na nashiriki hapa kanisa la CCI na mimi ni mwimbaji miongoni mwa wengine katika bandi ya Ambassadors Gospel Band.
Wanakubali sana. On my right side ni kwa nani hapa?
Mi naitwa Sharo, kiufupi. Mi pia ni mwimbaji wa Ambassador Gospel Band. Kiufupi tu ni kama hivyo.
Na labda tu watu wangesema tu jina peke yao.
Pia mi kwa majina naitwa Regina na mi pia ni mwimbaji wa Ambassador Gospel Band.
Mbali sana. This side.
Kwa majina naitwa Mapendo na mimi ni mwimbaji wa Ambassador Gospel Band.
Kwa majina naitwa Maua, mimi ni mwimbaji wa Ambassadors Gospel Band.
So nakubali sana. So nikumbuke jina lako tena.
Rafael Kimete.
Nakubali sana Mr. Rafa, lazima utuambie tu wewe ni nani kwenye kundi ya Ambassador.
Kama nilivyotangulia kusema mimi ni mmoja miongoni mwa waimbaji, lakini pia kwa neema ya Mungu mimi ni kiongozi wa band hii.
So ndio kushawishi sana wewe kuanza, I mean ku lead kwa kabla mwanakwaya hapa.
Hakuna kitu kilichonishawishi kuwa leader, ila naweza kusema tu kwamba ni wito. Pia kuimba naweza tu nikasema kwamba ni wito, lakini nakumbuka nilivyokuja kwenye hii band, sikuwa nimekuja kama mwimbaji. Nilivutiwa tu na namna hii band inavyofanya na nilikuja kama drumist. Lakini Mungu akafanya promotion mpaka nikakuwa hivi nilivyo leo.
So kama leader, ni challenge gani ambazo unapitia sana?
Kama leader wa band hii challenge ni nyingi, ni nyingi, ila moja ambayo naweza kusema ni kwamba unajua kuongoza watu sio jambo rahisi. Ukizingatia labda wengine tuko umri sawa sawa, wengine ni wakubwa kwangu. So inakuwa challenge kumanage kuendesha ili kundi. So pamoja na Mungu mambo yote yanakuwa ni rahisi.
Wow, so kama leader kuna zile achievement ambazo umewahi kupata kama band ambassador. So kuna achievement kama mbili ama tatu umewahi kupata?
Of course yes, achievement ziko nyingi sana, tumefanya mambo mingi. Lakini moja ambayo na consider sana na naiona kwamba ni kubwa ni kufanikisha kurekodi album yenye nyimbo 6. Ya hiyo ni achievement ambayo binafsi namshukuru Mungu sana kabisa.
So ukiangalia album ni hit song zote ama?
Of course yes, ni hit song.
So unaweza kuicompare nyimbo gani kubwa ambayo imekufanyika hapa kambi?
Hapa kambi? Kwa upande wa gospel? Hakuna.
Zote zote tunazipiga chini.
Bwana, mimi nakubali kabisa Ambassadors. Albamu yetu ni kali na sijaona albamu kama hiyo, na wala hakuna wimbo wote wa gospel hapa kambi ambao naweza kulinganisha na nyimbo zetu ambazo Mungu ametupea kwa neema yake. Yeah.
So leo mwaka huu tutegemee nini kutoka kwenu?
Mwaka huu kuna kitu kikubwa sana cha kutegemea. Moja kabisa ni ambayo tunatarajia hivi karibuni kuifanya, Ambayo itakuwa ni mwezi wa 4 tarehe 26. Hiyo inaitwa The Battle Festival. Ya, hicho kitakuwa ni kitu kikubwa sana na cha kihistoria ambacho tunaenda kukifanya. So watu wategemee mazuri zaidi sana. Alafu isitoshe mwaka huu huu watu wategemee kupata video ya The Battle album ambayo nimekuambia sasa hivi tumeifanya audio yake.
So labda tuongelee hiyo date 26 ambayo ni April, so ambayo mmesuggest nyinyi kufanya concert. So hiyo date pia friend pia tunasikia kuwa wanafanya concert. So bora ikakuwa hiyo date 26 kwa date nyingine.
Okay. Kitu cha kuweza kuongea hapo ni kwamba kazi ni ya Bwana, watu ni wa Bwana, muda ni wa Bwana, kila kitu ni cha Bwana. Na sisi tulipata maono hayo na tunafikiri kwamba ni Mungu alitupea hayo maono, kwa sababu tarehe zilikuwa nyingi, lakini Mungu akakusudia kwamba tufanye hiyo siku. Kama ilitokea kwamba tukasikia ama tukaona kwamba ndugu zetu pia wa New Jerusalem Band wameweka the same date, hiyo kwetu sisi haijatusumbua sana, kwa sababu kazi ni ya Mungu na sisi tumesimama hapo tu kwa sababu tunajua kwamba wale ambao Mungu atahitaji kwamba wawe watu wetu siku hiyo watakuja, na wale ambao Mungu ataona kwamba hawa si wa upande huu itakuwa ni hivyo.
So huoni kama kutakuwa kuna ile competition fulani ambayo itakuwa hapo katikati, kwa sababu patakuwa date ni moja na watu wote wanataka wahudhurie sehemu zote. So ukisema date 26 labda kule watu wengi kuliko huko, wewe picha gani itakujia kwenye kitu?
Okay, kama nilivyosema mwanzo, ikiwa watu watakuwa wengi kule, kiupande wetu sisi haitatupa shida sana. Kwa sababu gani? Si tunajua kumshukuru na tumejifunza sana kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ikiwa Mungu atatupea watu wengi tutamshukuru, na ikiwa Mungu atatupea watu wadogo bado tutamshukuru. Na binafsi sisi kama ambassadors hatuchukulii hii kuwa kama wanaita nini, mashindano ama competition. Sisi kwanza tunajisikia vizuri kwa sababu ni historia tunatengeneza sisi na hiyo band tunakuwa ni watu wa kwanza kabisa kufanya concert the same date hapa Kakuma. Tunakuwa sisi ni wa kwanza, na huenda labda ikajengea watu kitu kingine. Utaona kesho pia kuna watu wataweka same date na watakuwa na shida kabisa. Ya, hiyo sisi kwetu tunaiona kama fursa fulani hivi. Ya, na ni kama Mungu ana mpango wake. Kuna kitu labda, kuna manifestation Mungu anataka kuifanya, anataka kujimanifest kwa namna moja. Ya.
So labda vijana wajifunze nini kutoka kwako?
Kwangu vijana, kikubwa ambacho naweza kuhusia vijana wajifunze tu kwamba hakuna tatizo lolote kumtumikia Mungu ukiwa kijana. Kwa sababu watu wengi wao wanadhani kwamba ukiwa kijana, ukizingatia mtu kama mimi ambaye sijaoa, kwamba kumtumikia Mungu ni sijui ni nini, wengine wanaichukulia ni ushamba. Sio ushamba. Kwa sababu ukiangalia hata sisi ambao tunamtumikia Mungu na tukiwa hivi, tuko huru kufanya hata mambo mengine kama wao wanavyofanya. Ya, ukiangalia si yale mambo kwamba tunafungwa sijui tusiwe na muonekano huu ama namna gani. Hapana, uko free, uko free ya. Sa watu wasiogope kuja kwa Yesu, kwa sababu hata kwa Yesu pia kuna ile freedom, unaweza kuishi maisha yako namna ile unavyotaka. Ya, kikubwa tu ni usifanye dhambi, hiyo tu.
Wow. So labda fans ama audience ambao wanawakubali sana nyinyi wangetaka kujua hizo ngoma zenu mnazipost wapi? So unaweza kuambia kwenye hizo platform zenu ambazo mnazitumia hizo ngoma zenu. So unaweza kuambia tu jina ambalo mnatumia huko ili pidi kwa search kwa urahisi zaidi.
Okay, unajua sisi Mungu ametupa neema. Ya, sisi ni bendi moja ambayo tumeneemika sana. Naweza tu kuambia kwamba tupo kwenye digital platforms zote. Nikisema zote namaanisha Boomplay tupo, DistroKid tupo, TikTok tupo, sijui Instagram tupo, Facebook tupo, YouTube tupo. Kila mahali wewe ukitutafuta utatupata tu.
Unatumia jina gani?
Ambassadors Gospel Band, hiyo tu.
So unawaambia nini vijana ambao bado hawajajipata pata kama wewe?
Vijana ambao hawajajipata kama mimi, tuendelee kusubiri, wakati wa Mungu ni mzuri zaidi.
Wow.
Yeah.
So on my right side neno moja kwa vijana unawaambiaje?
Mi naweza nikawaambia tu vijana wale ni ambao hawajakuwa na ile imani kama ni ambayo sisi tuko nayo, wajaribu kujisogeza tu katika nyumba ya Bwana na waweze kujituma kumtumikia Mungu, kwa sababu walisema inabidi ufanye kazi bado kingaliki kijana. So hichi ni kitu ambacho tunabidi tukifanye bado tukingaliki na nguvu zetu zote. Yeah, so ndo kama hivyo naweza nikaambia vijana wenzangu.
So neno moja kwa fans ama audience ambao wanawakubali sana unawaambiaje pia?
Kuhusiana na mafansi, mimi naweza nikasema tu kuwa siku hiyo waweze kujituma na waweze kujitolea sana, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Ya, na kama tunafanya hiki tunafanya kwa niaba yao na kwa niaba ya Mungu pia, kwa sababu sisi tunatangaza Injili. So kwa hiyo tunahitaji watu waje waweze kwenda kuona utukufu wa Bwana. Yeah.
Nakubali sana. Thank you for your time and I appreciate that.
Thank you.
Yeah. Nakubali sana mtumishi.
Asante, asante bwana.
Yeah, I'm a host D44 D4 Comfort 1 DB ni KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.